Historia baada ya kutia saini mkataba wa maelewano wa kibiashara na muungano wa EU. Maelewano haya ni wa kipekee kwani Kenya ni taifa la kwanza kutia saini mkataba huu tangu mwaka wa 2016. Miongoni mwa maelewano yaliyotiwa saini ni pamoja na kupunguzwa kwa matozo ya ushuru na ada kati ya Kenya na mataifa ya Uingereza. Ruga Ival na taarifa hii kamili.
Rais William Ruto leo hii ameangazia suala la El Nino wakati wa kikao cha 10 cha serikali ya kitaifa na ya kaunti. Akiwahutubia magavana pamoja na wafanyikazi wa serikali katika Ikulu, Rais amesema kuwa mvua hiyo imeathiri sana maeneo ya pwani, mashariki na kaskazini mashariki, na serikali inatafuta suluhisho kamili ya kuwasaidia walioathirika.
We have implemented far-reaching reforms in the health sector. Consequently, I recently assented to 4 crucial laws which are expected to anchor the implementation of universal health coverage, affirming our commitment to transform healthcare. Additionally, 100,000 community health promoters were deployed with the support of county governments and equipped as frontline players in delivery of preventive and promotive healthcare as opposed to the curative healthcare.
Aidha, ameongeza kuwa serikali ya kitaifa itatenga ruzuku ya milioni 250 kwa kaunti 29 zilizobaki ili kuendeleza maendeleo ya hifadhi za viwanda.
Ladies and gentlemen, I believe that our country's fortunes to a decisive extent are dependent on how we manage the devolution of national power and resources. Devolution actually goes to our viability as a political community, stability as a nation, and sustainability as the collective socio-economic project of the people.
Rais aidha alisema kuwa serikali yake imehakikisha kuwa pesa zote zitatumika kwenye serikali za kaunti mwaka huu wa bajeti, na anatumai kuwa Wakenya watakuja pamoja ili kuinua nchi.
I believe in the power of intergovernmental relations to anchor devolution and also facilitate national socio-economic transformation. As the apex forum of intergovernmental relations, the National and County Government Coordination Summit must be...
Na mtazamaji, kwa habari hiyo ndipo tumefika mwisho wa habari zetu usiku wa leo. Asante sana kwa kuwa mwenyeji wa runinga ya Look Up. Tukutane tena kesho panapo majaliwa. Mimi ni Henry Tenda Nyula na mfasiri wangu wa lugha ya ishara.